Ili ununue gari ya kutembelea. Ni akili hiyo? Ni ujinga na nusu. Nimechukuliwa mateka, natoka tokaje hapa? Tunataka hekima ya Mungu ndiye akutoe humo. Haleluya, haleluya, haleluya! Rudi kwa yule Mungu anayesema ombeni lolote kwa jina langu nami nitawapa. Sasa kwenye kuomba hapa sasa kuna sharti. Sikiliza, unapoenda kwenye maombi kwa ajili ya mkopo, ili Mungu akusaidie uweze kurejesha marejesho utoke kwenye mkopo ule, acha tabia ya kuingia kwenye haya maombi na ulalamishi. Fungua kitabu cha Isaya sura ya 5 fungu la 13. Tunakosa utambuzi. 5:13 Isaya.
Inasema, kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka.
Ndiyo. Kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka. Ndiyo.
Kwa kukosa maarifa.
Kwa kukosa Kuwa na kitu gani?
kuwa na maarifa. Na maarifa.
Haya, niangalie. Kuna vitu vingine inatakiwa utumie maarifa. Kwa utajikuta nguvu zimekuishia kwa sababu umeshindwa kutumia maarifa. Nakupa mfano. Msongo wa kukaa nyumba ya kupanga. Najua wengi mnajua huo msongo. Msongo wa kukaa kwa baba mwenye nyumba mwenye roho mbaya. Ukikaanga tu kidogo, kero. Hayo mafuta yako yanapiga kelele. Jamani, mko huko ndani. Sasa nifanye nini? Sema hivi vitoto vyako vinasumbua sana. Sasa ngoja nikwambie. Kuna vitu Roho wa Mungu atavifanya, lakini kuna vitu hutavipata hadi utumie nini? Maarifa. Lakini namba 1, Roho Mtakatifu hata kutafutia kiwanja cha kujenga. Sio kazi yake. Hiyo katafute wewe. Roho Mtakatifu hata kuambia weka akiba ya pesa. Yaani una Roho Mtakatifu kabisa, wala hakuna tabu, umeshapata kiwango chako. Lakini kama hujui kuweka akiba, hapo unatakiwa utumie kitu gani? Maarifa. Roho Mtakatifu hajakutuma wewe kuchukua mkopo SACCOS. Uliamua kwenda wewe na marejesho unakuhusu wewe mwenyewe, shughulika na marejesho yanakuhusu mwenyewe. Najua utasema mchungaji, kwa hiyo ina maana Roho Mtakatifu hawezi kuingilia kati katika hili? Iko rahisi namna hii. Uliingia katika ujinga wako wewe mwenyewe, lakini kwa huruma za Mungu zilivyokuu sana, ukimuomba bado atakupa maarifa ili ufanye nini? Utoke kwenye mkopo. Ila ukitoka usirudi tena. Haleluya, haleluya. Nitazame hivi uniache. Hata mimi niliwahi kwenda benki kukopa na nikakosa mkopo, lakini nilimshukuru Mungu baadaye, baada ya kukosa, nilivyoona watu wanavyokinywea nikasema, Baba, ulinitoa katika mzigo mzito kabisa. Kumbe iko hivi. Hivi hivi ndugu zangu, hivi mnajua ukikaa chini ukiangalia mkopo jinsi ulivyo, kaanza kuanalyze mkopo. Najua hii sentence watu wa benki hawaipendi, lakini ngoja nikwambie, ukikaa chini ukianalyze mkopo vizuri, utagundua unawatumikia wao. Naongea na watu au na binadamu? Unawatumikia wao. Wewe jiulize swali hili. Huyu mtu anakupa hela ukafanye kazi wewe, apate hela ya kulipia pango la benki yake, alipo wafanya kazi wake, bado apate ya umeme na kila kitu. Wewe anakuchuna kiasi gani? Na ile ujue kwamba wanakucontrol mind. Bankers mlioko hapa najua mnatoa zaka vizuri kabisa. Ila hapa kwenye ukweli tuseme ukweli. Siku akija kuhitaji mteja wa kukopa ni watakatifu kama mashemasi.
Wazuri kabisa, tutakusaidia, unajua utalipa tu namna hii, mambo yataenda hivi na hivi, unajua kwa biashara yako hii, yani hamna shida kabisa, utaweza wewe kabisa, yani unaweza kabisa hii tu ukichukua. Alafu ni wajanja, hawachezi na mahesabu kamili, wanacheza na asilimia. Unaambia riba, mbona kidogo sana, anakupiga neno la Kiingereza pu 11%. 11. Mwisho anambia ni kwani ni nyingi? 11 tu asilimia. Subiri saa ikifika. Na asilimia kubwa mnaonitazama ambao mmepitia hili zoezi, mlijaza mikataba bila kusoma masharti. Maana sasa ile una mhemko wa pesa, mkopo wangu umefanikiwa, saini hapo kuchu. Subiria saa ifike sasa. Unajaribu kuuza hii haiendi, fanya hivi hakiendi, fanya hiki hakiendi, marejesho. Na ni wazuri kwenye kudai marejesho yao, wanadai marejesho. Ile ukichelewa tu simu, na ukianza kukata ile simu huipokei mara kwa mara, ni wazuri kabisa, wanabadilisha laini nyingine. Ile ukipokea tu, habari yako nzuri, tarehe zimefika mama eh. Yule yule ambaye alikuwa anaongea vizuri sasa hivi amebadilika. Sasa unaweza kusema mchungaji, sasa unatuambia hivi, solution ni nini? Ngoja nikupe maarifa. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hebu tukae chini tuangalie, unahitaji mkopo wa shilingi ngapi? Unahitaji mkopo wa shilingi milioni 5. Mshahara wako ni shilingi ngapi? Mshahara wangu labda ni 500,000. Mkopo utalipa kwa muda gani? Miaka 2, si ndio inaendaga hivyo eh? Chukulia kwamba umechukua mkopo tayari, ile pesa yako ile ile jikate rejesho. Sijui unanielewa eh? Jikate rejesho kana kwamba una mkopo tayari. Jichukulie kwamba una marejesho. Rejesho ni shilingi ngapi? Natakiwa kwa mwezi nipeleke shilingi 150,000. Chukulie kwenye ubongo wako kana kwamba tayari una mkopo benki. Ile 150,000 ichukue vile vile kama ilivyo, itunze mahali pengine. Mwezi ujao chukua rejesho lako, una mkopo usiojulikana, peleka hivyo hivyo. Nenda ukaangalie mwisho wa mwaka una shilingi ngapi. Pesa zile zile unazifanyia kazi, hazina stress, hazina pressure, hakuna riba, hakuna anayekudai, maana huwezi kujidai mwenyewe. Sasa unasema lakini mchungaji, kuna wakati kuna shida ya haraka haraka ambayo inatakiwa haraka haraka. Sikiliza, hiyo haraka haraka ni ubongo wako ulivyotengenezwa, ambayo ni ya haraka, ni ugonjwa tu, mwisho wa kunukuu. Vingine vyote vinaweza kusubiri. Kuna mtu unaniangalia hapa vizuri kabisa, ulikopa ili ununue nguo, ni akili hiyo. Kuna toleo, unakopa ili ununue simu, unasema hiyo ni akili hiyo. Ngoja nikupe kingine kibonzo kigumu kikuume, baada ya hapa utabadilika. Unakopa ili ununue gari ya kutembelea, ni akili hiyo, ni ujinga na nusu. Gari ya kutembelea unakopa ndio inakupeleka wapi? Hebu tumia kidogo akili ya kawaida hapa. Gari ya kutembelea unakopa, hebu sikia, haiingizi hata shilingi, zaidi sana inatumia. Wewe una shilingi ngapi za kurani gari? Mafuta utumie, service haikuingizii hata shilingi. Shida gani? Na mimi niambiwe nimenunua gari. Ukiambiwa, mshike mkono jirani yako, mwambie au inakuhusu. Maarifa. Hatutumii maarifa. Kaa chini, anza kuanalyze kitu kimoja kimoja, anza kuangalia mfumo wako wa kiuchumi, uangalie unasema ina uhusiano gani na Roho Mtakatifu. Palipo na msongo wa kiuchumi huwezi kupata ujazo, maana akili haijatulia. Akili haijatulia kabisa. Unajua saa nyingine unaweza kusema hivi, unajua wachungaji wetu bwana, wao wanajua tu kuelezea, lakini hawajaishi maisha ambayo tunaishi kama haya. Sikiliza, sikiliza nikwambie, hivi vitu sio vigeni, hata mimi navijua, nimevipitia. Mimi siku Mungu alipozuia nisipate mkopo, ndipo baadaye kabisa nikakutana na mtu na yeye aliyenitoa matongotongo kichwani, hivyo hivyo na kama wewe hivi, alinisema kama mtoto mdogo, alafu nafuu useme Kiswahili, hajui Kiswahili, ananisema Kiingereza tu. Kila ukijaribu kujibu keep quiet. Unatulia tu, unasemwa.
Unasemwa. Nikamwambia leo umenisema ila umeniokoa. Aliniambia maneno haya. Ananiambia unajua maana ya mortgage? Nikamwambia sijui. Anasema mortgage ni maneno yaliyofichika Kiingereza ndani yake. Nikamwambia yapi? Anasema ni mortgage. Unaingizwa kwenye gauge ambao unafungwa kwenye cage hivi, unafungiwa hapo ndani, alafu wanakutania, wanakumock kwamba tulijidai, tulikwambia tumekupa mkopo, lakini tunakuchuna hela zako. Nikamwambia mimi sijakuelewa bado. Akaniambia sikiliza, nenda ukaangalie benki yoyote, ni benki gani ambayo inakupa mkopo bila collateral? Nikamwambia hakuna. Kila benki anahitaji collateral, lazima atakwambia una nini. Unaambia nina nyumba, nina uwanja. Akaniuliza ehe, sasa kama una uwanja wako ndio collateral, umeweka rehani uwanja wako? Nikamwambia ndio. Umeweka nyumba yako rehani? Ndio. Umepeleka kadi ya gari? Ndio. Hizo pesa ni za nani? Nikamwambia ni za benki. Ananiambia acha ujinga, ni za kwako, ni pesa za kwako, maana wanamiliki collateral ya kwako. Siku ukishindwa wanaiuza ile, wametumia pesa zako bila we kujua. Zikusanye za kwako, kuwa mvumilivu. Haleluya, haleluya. Changamka kwenye akili yako, kaa chini, anza kujiuliza. Maarifa yamepotea. Mungu anasema watu wangu wametekwa kwa kukosa kitu gani? Maarifa. Wametekwa, ni watumwa. Hata hivi tunavyoongea, kuna gari ukiona tu linapita limeandikwa SACCOS, kuna kitu kinakata tumboni pia. Au wamenifuata kanisani tena hapa, hata kunitia aibu kwenye ibada kabisa. Mungu atusaidie sana. Leo tutafanya maombi pia ili Mungu akupatie wepesi kwenye kulipa huo mkopo. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngoja nikuonyeshe ishara ya kujua kwamba mkopo wako unavyoulipa una mashambulizi ya kiroho na sio ya kimwili. Utajuaje? Sikiliza. Namba 1, kwa kuwa lengo la shetani ni kupa msongo ili usipate ujazo. Unapochukua mkopo anakuja kuipiga biashara. Unanielewa vizuri eh? Kwa unakuta kiwango ambacho cha pesa ulitarajia kukipata ili urejeshe kinapotea. Wengi mlioko hapa ambao mnanielewa ninachokisema, iko hivi: siku ulipochukua mkopo biashara ilitikisika, wakati kabla ya hapo ulikuwa unakwenda vizuri. Ha? Au niishie hapo? Unashangaa unasema, hivi mbona kabla ya hapa ilikuwa ni hivi, sasa hivi inaanza kushuka, biashara inashuka, unashangaa inakuja hivi. Sasa nikwambie dalili ya hatari sana ambayo kama imeanza kukupata na kushauri, rudi kwa Yesu haraka, mwambie nipe hekima, usije ukachukua hiyo hatua ambayo unaambiwa kwenye akili yako. Kinachofuata ni nini? Kinachofuata hapo, unashindwa kulipa ule mkopo, muda unapitiliza, unachukua mkopo ili kulipa mkopo. Ha? Ukiona hivyo ni taa nyekundu imewaka. Ushauri wangu ni bora ukapata hasara nyingine kuliko step number 2 unahitaji kuichukua. Ni hatari kuliko unavyofikiria wewe. Unatoka kwenye utumwa unaingia kwenye nini? Kwenye utumwa. Na inaenda hivyo, usipoangalia mkopo unaenda katika mzunguko. Ukitoka hapa unaingia mwingine, ukitoka unaingia mwingine. Uko mkopo wa pili ili kulipa mkopo hapa nao wenyewe haujatosha. Kwa hiyo unajikuta unakopa mwingine tena ili kurejesha huu wa pili uliochukua. Tuko sawa eh? Kwa hiyo mwisho unajikuta una mikopo mingapi? Mitano. Hapo unajikuta mtu anatembea barabarani anaongea mwenyewe. Unajiuliza kwa nini anaongea mwenyewe? Ana vikao kichwani, wajumbe hawakubaliani ajenda, hazifiki mwisho. Sasa mbona imekuwa hivi sasa? Maisha ni magumu kabisa. Sasa ilikuwa kwaje? Unajua tunacheza na fungu moja tu, watu wangu wamechukuliwa kitu gani? Mateka. Sasa kuna makundi mawili mnanisikiliza hapa. Kundi la kwanza hujaingia humo, nakwambia usiingie. Kundi la pili umeingia, unasema mchungaji, sasa nimechukuliwa mateka, natoka tokaje hapa? Tunataka hekima ya Mungu ndiye akutoe humo. Haleluya, haleluya, haleluya. Rudi kwa yule Mungu anayesema ombeni lolote kwa jina langu nami nitawapa. Sasa kwenye kuomba hapa sasa kuna sharti.
Sikiliza, tunakosa utambuzi kama nilivyosema, tunakosa maarifa, lakini kwenye kuomba tunashindwa kuomba kwa usahihi. Nitairudia tena hapo mbele baadaye kidogo. Unapoenda kwenye maombi kwa ajili ya mkopo, ili Mungu akusaidie uweze kurejesha marejesho utoke kwenye mkopo ule, acha tabia ya kuingia kwenye haya maombi na ulalamishi. Tumeelewana eh? Lakini jambo la pili, acha kuongea na Mungu huku unajitetea. Unasema inakuwa kwaje Mungu? Na naongea mfano kwa mfano kwa kina mama. Mnajua utafiti wa haraka unaonyesha wanaoongoza kwa mikopo ni akina mama eh? Hata hapa nikisema wanyooshe wangapi, utashangaa akina mama ndio wengi sana. Kwa hiyo unaenda unasema, Mungu unajua Baba, nilichukua huu mkopo kwa sababu mume wangu amenitelekeza Baba. Nilichukua kwa sababu hizo sababu achana nazo. Wewe nenda mbele za Mungu straight. Mwambie Mungu nimefanya ujinga. Nimekwambia ni upumbavu huo. Ni kitu gani? Ni ujinga. Sema nimefanya ujinga, e Mungu. E Mungu, naomba cha kwanza unisamehe. Ni ujinga huu nimeingia, nisamehe. Namba mbili, mwambie Mungu straight, hapa nilipo kichwa kimejaa, barabara zote zimefunga, sioni pa kwenda, narejesha mimi sijui, kwa sababu nimefika mwisho. Nifanyie muujiza wa hekima, nipate nirudishe. Ila nikirudisha sitarudi tena kwenye mikopo. Hasa wengine wakisaidiwa na Mungu wanapewa baraka, wanarejesha vizuri, cha ajabu wanarudia tena. Mmoja anasema, Pastor, walinishawishi tena. Nikamwambia na walivyo, wewe ambao umefanya hivyo utanielewa. Ukirudisha tu vizuri wanakurudia tena. Wanakwambia uko vizuri, tunaweza kusaidia ukapata mkopo wa ngapi? Hakuna cha kusaidiwa. Wewe ndio unaowasaidia wao ili watafutie hela. Maarifa.